Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah, tumepata habari yenu kuwa umesilimu na imam ndio amenipigia na Mwesonga. Sasa wakati amenipigia, huyu angepata kwanza au wengine mmoja anyang'anywe, alafu tutamletea inshallah, kwa sababu tumepata, ilikuwa ni dharura, na wakati amenipigia nimepata wanane, ndio tumechukua nguo. Kuna dada yetu mashallah, nilipomweleza kuna watu wanasilimu wanapata shida ya mavazi, akaniambia inshallah upande wa mavazi ataangalia, ndio unaona amenunua na mkao mmezipata, yani kila mtu amepata yake, lakini dada yetu bado hana. Basi inshallah
Hiyo italetwa dharura, iletwa ya dharura.
Tutaleta kesho hiyo. Tutaleta kesho hiyo.
Hiyo ileta kesho na wale wengine ambao wako shuleni wawili.
iletwe ya dharura.
Tutaleta kesho hiyo.
Inshallah basi labda niwajue tu kwa majina tu, majina peke yake tujue unaitwa nani, hiyo peke yake, alafu basi tuangalie kama itapatikana ingine pia mtaongezwa basi inshallah. Mashallah, karibuni katika Uislamu, maanake Uislamu ndio dini ya haki. Mimi mwenyewe naongea na nyinyi ni mtu wa kusilimu. Zamani naitwa Peter Ngugi Wanyoike, sasa naitwa Salim Ngugi Wanyoike. Kasoma soma alhamdulillah, na ikawa nafikisha kwa yale machache ambayo Allah ametujalia, na nadhani kuna mwalimu ambaye anawasomesha au walimu ndio wanafanya kazi kubwa sana, kwa sababu sisi mkitamka shahada sisi tunaenda sehemu nyingine. Hii ni eneo ya Mwiki ambayo tulifanya tu hapo muhadhara kidogo, na unaona natija yake ni kubwa. So imam nilimwambia lazima aorganize kabisa tuwe tunarudi hapa, because hiyo msikiti ni mpya na inahitaji watu wengi, so na lazima kufanywe juhudi pande zote. Sasa wanaofanya juhudi kubwa sana ni hawa walimu wa madrasa, kwa sababu wao ndio wanabaki na hawa, wanajua kila kitu na nini. Na kama kutakuwa mahali kuna uzito, msione aibu kuambia mwalimu wa madrasa, na sisi tunapata, tunajua tunaweza saidiana wapi, maana kwa sababu Uislamu ni kusaidiana mahali tunaweza. Ndio hiyo inshallah. Labda jina tu, alafu dada yetu ndio ajue amepata haki yake, alikuwa ametoa na akasema mfikishiwe, kwa sababu alisikia watu wanasilimu na wanakosa stara.
Majina
Jina wanakuita nani sasa?
Adija Nyambura.
Hadija Nyambura, mashallah. Na wewe?
Nasi.
Na Nasim Jeli, mashallah, mashallah.
Nasim Jeli, mashallah.
Karibu katika Uislamu. Na wewe?
Sarhana Mtoni.
Sahara na Mtono, mashallah. Karibu katika Uislamu. Na wewe?
Meshana Mwaya.
Misha?
Meshana Mwaya.
Mashallah, mashallah. Karibu katika Uislamu. Na wewe?
Yasmin.
Umesahau jina? Umesilimu juzi?
Yasmin, Yasmin.
Naitwa Yasmin.
Yasmin.
Asmi nani?
Ya nyumbani?
Justin.
Oh, mashallah, Yasmin. Na wewe?
Aisha Joy.
Aisha Joel, mashallah. Na wewe?
Dija Wambui.
Hadija Wambui, mashallah. Na wewe?
Zuleiha Murugi.
Zuleha Murugi. Ndio Musi ya. Karibuni katika Uislamu. Na wewe?
Salima.
Salma Wangoi. Wote watu wa nyumbani hapa. Mashallah, karibuni sana katika Uislamu.
Allahu
So, Alahi, labda maneno
Kuna yale una
Mm.
mawili, na nyinyi ndio mnabaki na kazi kubwa sana. Wallahi kazi yetu sisi ni kufikisha au wakisilimu wanaingia mikononi mwenu. So nyinyi ndio mna kazi kubwa sana hata kutuliko. Sisi tukifikisha tunaenda mji mwingine na nini, hao wakisilimu inabaki ni majukumu yenu kuwafuatilia, yani nini masomo na nini. Labda una mawili tu ungeongezea inshallah, basi ilikuwa.
Alhamdulillah wa ba'du. Nasema kwamba kwanza natoa shukrani kwa kazi iliyofanyika hapa Mwiki kutokamana na wahubiri wetu wa Kiislamu, na insha Allah natija yao kila mmoja anashuhudia na anaiona. Na vile vile natoa shukrani kwa yule mama ambaye ameona kwamba wastiri hawa wenzake, na insha Allah sisi tunamwombea Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile amstiri. Maanake Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kuwa hutaweza wewe kusaidia mja wakati ule kumsaidia mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah anachukua dhamani kwamba yeye atasimama na wewe. Kwa hivyo insha Allah sisi tunaomba kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala asimame na yeye, Na wakati mwingine pia akisikia jambo kama hili aweze kuweka mkono wake ili Uislamu uweze kuwa na hali nzuri na msimamo, au uweze kuwa na hali ambayo itaweza kupendeza na kupendeza hata na majirani. Kwa hivyo insha Allah sisi tutafanya juhudi kadri ya hali tulionayo tuwafikishie ule Uislamu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia, ili na wao pia waweze kuishi katika mazingara ya Kiislamu. Kwa hivyo mimi nashukuru tena nashukuru, jazakumullah khairal jaza wa jazakumullah khairal jaza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuko na imamu wa Karia ambaye yeye kila kitu nini ndio huwa tunawasiliana naye, anaitwa Wesonga. Alafu nieleze kama kuna mtu ana ziada, hii nguo moja, hebu lete hii. Lete nionyeshe kabisa, nimuonyeshe dada yetu isije ikaa. Yaani nguo kama hii inatoka shilingi 1000 na kitambaa yake ni 1000 hivi. Ukiongeza hii jaribabu yake inakuwa 500.
500 1500.
So hii nguo yote inakuwa ni 1500. Ukinunua kwa wholesale inakuwa 1500. So inakuwa ni thawabu, na wewe Allah anakustiri hapa na kesho siku ya kiyama kwa ajili ya kuwastiri wale wenye kuingia katika dini. So imamu wetu inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ba'd. Naam, tumeshukuru sana kitu cha kwanza kwa sababu dada zetu wamejiunga na sisi. Tumepiga simu kwa kilio kwamba hawana stara. Alhamdulillah tumeweza kupata stara zao. Na si hawa tu, bali kuna wengine ambao hawajahudhuria, pia tunahitaji stara zingine. Na kuna vijana pia, sio wasichana peke yao ambao kwamba usilimu, pia tunahitaji kanzu zao. Kwa hivyo inshallah tumeshukuru sana ndugu zetu kina Salim Ngugi, Sheikh Hassan Kariuki, Sheikh Ali kwa kuweza kukimbia mpaka kuhakikisha kwamba wameweza kupata hizo stara. Pili ambalo la kuongezea kwamba na hii bidii ambayo kwamba mnaona hawa wamesimama hapa ni kwamba ni bidii yao pia, wamekuja wakaweka muhadhara. Mashallah, baada ya wao kuondoka tumeweza kupata safu tatu msikitini. Kwa hivyo pia ni mjahada mkubwa sana. Tunaomba kwamba wenye uwezo pia muweze kuangalia pande yao, waweze kupata namna wanaweza kufika hapa, wafikishe dawa kwa njia ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweza kuamrisha inshallah. Kwa hivyo nafikiri ndio ujumbe ambao kwamba ninao, na ziada nyingi kabisa tutaweza kuzungumza kwa wakati mwingine inshallah. Shukran jazilan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na nimeandamana na Sheikh Ali Maalim. Ana mawili ya kusema, kisha tuna mzee wetu wa kituo ambaye ni mzee Hassan Kariuki, naye atamalizia, ndio tuone wapi pengine tunaweza saidiana. Hawa watu wa kusilimu wanataka kushikwa mkono sana, na Waislamu najua wana haki yao katika Uislamu. So inshallah tumsikie naye Sheikh wetu kwa mawili matatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia hapa kufika kwa niaba ya mandugu zetu ambao wamesilimu, na si ya kwanza, kazi ya kwanza kufanyika hapa, lakini kuna sehemu nyingi nyingi ambayo hii kazi imefanyika, na kuna watu wanataka stara zaidi, kuna wanaume, kuna wanawake, sehemu nyingi tofauti tu. Na tunashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, huyu dada yetu akastiri mandugu zake, na tunaomba Waislamu wengine pia wachukue hii nafasi kama hii ambayo dada yetu amechukua, wafanye hii kazi, kwani hii kazi ni kazi ya kila Muislamu. Iwapo tutafanya hii kazi, basi tutaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, tumewapatia Uislamu, nimewapatia Uislamu, umefikisha wapi? Ili tuepukane na hiyo swali, ni lazima tufanye hii juhudi ili tupate radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya mwisho. Kwa hivyo kila Muislamu ni jukumu lake, na mahali popote ulipo utakapoona kwa mtandao, basi uchangie, sababu kuna wale watu wanataka usaidizi ambao wamesilimu, wanataka kusoma, Wanataka maisha yao ibadilike. Wametoka mahali pa giza wako kwa nuru. Wasione wanakaa ndani ya, wametoka kwa giza tena wakaingia ndani ya giza. Maisha yao ibadilike, imani yao vile imebadilika na maisha yao pia ibadilike. Kwa hayo machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jazakallahu khairan.
Walaalayaal, waxaan taaganahay dad soo muslimay ayaan dhar u soo aruurinay. Gabar walaasheena ayaa lacag soo dirtay. Lacagta ay soo dirtay kulley waad daawan doontaan sida loo qaybiyey, gabdhihii baa dharka loo qaybiyey. Meel kasta aad joogtaan, Soomaalida diinta aad bay ugu firfircoon tahay, sadaqana way la baxaan. Marka waxaan doonaynaa meel alaal meeshaad joogtaan inaad dadka masaakiinta oo soo muslimaya aad garab aad ku siisaan, in Ilaahay uu raalli naga noqdo. Taas awgeedii maanta meel masaajid aan taagannahay, 13 qofaa soo muslintay, waxaana dhar loo helay 8 qof. Kulley haddaad filimkan aad daawataan waad arki doontaan gabar oo iska qaawanaa meesha taagan. Gabadhaas yaa aabbo ah, yaa hooyo ah, annaga muslimiinta walaalaheeda. Marka muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan doonaynaa inayna garab nagu siiyaan oo ay dadkan ay soo caawiyaan. Annaga waxba idinkama rab, laakiin dadka soo muslimaya inaad garab aad siisaan la idinkaga baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi nafurahi sana kwa sababu ya hii neema, na tulikuja hapa tukaweza kufanya dawa na natija yake imekuwa ni kubwa sana, na kama vile mnavyosikia hawa madada, si hawa tu tumeona hapa, kuna wengine ambayo wako katika shughuli zao ambayo wako hapa, na kuna vijana, kuna wanaume ambayo hawako hapa. Kwa hivyo juhudi ya dawa inafanyika, na katika hali hii kwanza sisi tunawapatia morali kwa sababu dada zetu, nafikiri nyinyi, mimi mnaniona hapa nikiwa na hiyo umri, pia mimi ni mtu wa kusilimu. Niliweza kusilimu zamani nikiwa na miaka 35 na sasa imefikisha 60. Kwa hivyo msione ungumu, mitihani iko, utaambiwa mambo mengi nyumbani pale kwenyu, uambiwe pengine umeenda dini mbaya nini na nini na nini. Hiyo mitihani iko, lakini katika dini ni kuvumilia, kwa sababu mtu akishakutoa uamuzi wake, hakuna mtu akishakuwa mtu mzima na ametoa uamuzi wake, hakuna mtu anaweza mrudisha nyuma, kwa sababu wewe ni roho yako ilipenda na Mwenyezi Mungu akuchagua. Hakuna kitu mzuri kama Mwenyezi Mungu amekuchagua kama Muislamu. Utakuja kusikia raha yake ukishaisoma. Ukishaisoma sasa ujue Uislamu, ndio sasa utajua raha yake ni nini. Kwa sababu ukiangalia vile mambo inaendelea katika dunia sasa, watu wanapata shida, mtu anakuta amejitoa uhai hata kwa sababu hataki shida nini na nini. Lakini katika Uislamu ni ngumu sana kuona Muislamu amejitoa uhai wake hata kwa sababu amepata mashida na stress. Hapana, katika Uislamu. Uislamu ni mfumo kamili wa dini, na nimefurahi sana dada zetu na wale ambao wanatusikiza kule nje. Muangalie hawa dada yetu sana, dada zetu sana. Sio hawa, nimesema sio hawa, wako zaidi, labda wako wamefika karibu 20, na tungetaka at least wastiriwe vizuri, na tunataka tutaongea nao, tutajua vile wako. Pengine kuna mwingine pengine alikuwa pengine anasoma, pengine akaachia masomo katikati, tutaangalia. Kwa hivyo tutakaa chini, tutaangalia kila kitu, kila mtu faili yake, tuone iko namna gani. Kwa hivyo wafikirieni sana dada zetu wale mko nje ya hapa Kenya na wale wako nje ya Kenya, wafikirieni hawa madada zenyu hawa wenzenyu hawa wameingia, hawa watakuja kuzaa Waislamu, watakuja kuzaa kizazi kikubwa sana cha Waislamu. Unajua akitoka hapa sasa anazaa Muislamu, na hawa Waislamu na wale akawa walikuwa na watoto wadogo, hawa watoto pia tunawapatia majina, wanakuwa Waislamu. Kwa hivyo wafikirieni sana hawa madada zenyu ambao wameingia katika dini. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi sina mengi ya kusema, ni kwamba tutarudi hapa kwa hii kijiji, tutafanya dawa tena, na kupatikana mdhamini ambaye atadhamini dawa ifanyike hapa, kwa sababu tumeona hapa kazi imo kazi hapa. Kwa hivyo ukipatikana mdhamini ambaye ataweza kusimamia tufanye kazi hapa tena, inaonekana hii msikiti itajaa. Msikiti sasa, wakati tulitoka hapa, imamu anasema sasa imeingia sasa ni safu tatu, na ilikuwa inasali watu safu moja, hata saa zingine haijai, lakini sasa imeingia safu tatu. Kwa hivyo tushikane pamoja, hii dini ni yetu, dini ni ya Mwenyezi Mungu, na kila Muislamu ako na jukumu katika kusaidia dini ya Mwenyezi Mungu. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.